Mambo saba muhimu kwa kiongozi. Lazima kiongozi ujue kuwa watu wako wanakuangalia wewe. Yaani wewe ni kama Scania. Kile kichwa cha Scania kina tairi mbili za mbele na trela lote la nyuma, matairi yote ya nyuma huwa yanafuata pale zilikopita tairi za mbele. Kwa hiyo kuna wakati utataka kuwalaumu watu wako kwamba hawako vizuri, kwamba hawaendani na unavyotaka. Kumbe shida sio watu wako unaowaongoza, ila wewe ndio hujawaongoza inavyotakiwa ili wao wafuate. Maana watu wanafuata kiongozi wao, watu watafanyika jinsi unavyowaongoza. Hawa binadamu unaowaona wote wanaweza kuingia kwenye mfumo wa kiongozi vizuri. Kwa hiyo kamwe usije ukalaumu watu ukasema sio watii, sijui sio nini. Wewe ndo lazima ujue kwamba trela lote la nyuma la Scania, matairi yote ya nyuma yanafuata tairi za mbele zinapita wapi. Kwa hiyo wewe kiongozi ndio watu wanakuangalia, unavyowaongoza ndivyo watakavyokuwa. Tunaangalia mambo saba kwa kiongozi. Namba 1, ushawishi. Kiongozi lazima awe na ushawishi, awe na lugha ya ushawishi, awe na lugha ya kujiamini na kufanya vitu kwa vitendo. Jitahidi angalau watu wako wakujue kuwa wewe ni kiongozi wa vitendo. Hapo utakuwa na ushawishi kiongozi. Namba 2, bidii. Kiongozi lazima uwe na bidii. Kama unahamasisha jambo, weka bidii. Weka bidii kwenye utendaji wa hilo jambo, watu wako waone. Watu wakiona utendaji wako, bidii yako, basi na wao watafanya bidii, wataonyesha bidii zao. Watu wote wanaoongozwa duniani, binadamu wote huwa wanaangalia bidii ya kiongozi. Wao watafanya wakishaona bidii yako kiongozi. Bidii yako ndio inawamotivate watu kuungana na wewe na kufanya kile unachotaka kufanyike. Namba 3, maono. Kiongozi lazima uwe na maono. Hakuna mtu anayependa kupanda basi ambalo dereva hajui anakolipeleka. Watu wanataka wajue unawapeleka wapi. Unapoingia kwenye uongozi, ongea maono ulionayo. Watu wanataka wajue wanaenda wapi. Sio suala la kukutana tu na watu kila mara. Watu wanataka wajue leo tuko hapa, kesho tutakuwa wapi, mwakani tutakuwa wapi, mwaka ujao tutakuwa wapi. Maono, kiongozi lazima uwe na maono. Namba 4, kuaminika. Kiongozi lazima uaminike na watu wako, yaani watu wako wakuamini kwa kuona malengo yako yanafikiwa. Ulisema hivi, tumefanikiwa sasa. Ukasema hivi, tukapambana na tumefanikisha sasa. Hapo watakuamini. Kwa hiyo hakikisha ni mtu ambaye unachokisema ndicho utakachowaambia watu, na wewe ujitoe kwa bidii kukifukuzia ili kifanikiwe. Watu watakuamini. Namba 5, kiongozi awe mwelewa. Uwe na uelewa wa kujua hali za watu wako, uwezo wao na madhaifu yao. Uwe ni kiongozi unaweza kuchukuliana, una detect hali za watu wako, unaelewa kwamba hawa naendana nao hivi, hawa naendana nao hivi. Kiongozi usiwe rigid, mtu ambaye hutaki kuendana na hali za watu wako, hutaki kutambua madhaifu yao, hutaweza kuongoza watu. Kiongozi uwe mwelewa. Ndio maana tunawaambia viongozi wasome psychology ili waweze kuwaskani watu, tabia zao na hali zao na mifumo yao waweze kuchukuliana nao. Namba 6, uwe na uwezo wa kuhamasisha, uwe na lugha ya kiongozi. Ukiongea watu wasikie kwamba ni kiongozi ameongea. Lugha rafiki kwa watu wako. Watu wanataka kiongozi anayejali na anayeweza kuwatia moyo. Hapo utakuwa na uwezo wa kuhamasisha. Yaani ukiongea watu wako wanasikia ni kiongozi wetu ameongea. Namba 7, malengo. Kiongozi lazima uwe mtu wa malengo. Watu wanataka kiongozi mwenye malengo. Wanataka uwaweke kwenye mifumo ya malengo yao, na wanaona ni furaha sana wanaposhughulika kwa ajili ya kutimiza yale malengo, na yakifanikiwa wanafurahi kwamba tumefanya kazi na kiongozi wetu. Viongozi wengi hawajui watu wao wanataka nini. Watu hawana haja ya kukuona wewe wala kukusikia. Watu wanataka malengo na uwajibikaji. Malengo na uwawajibishe.